Akakuja mahali niko akaniambia, sasa nimekuja, sina mbele na sina nyuma, mzee amenifukuza. Nikamwambia sawa, wewe tulia hapa, hauna shida. Penye nilikaa na yeye bwana yake akanitumana, akanipigia simu akaniambia nikikuja huko nipate huyo mama hapo nitakuchapa. Mimi nikasema sitamwangalia, wacha ninyamaze. Mimi nikanyamaza. Watoto nikawaambia wakae. Mama yake nikamwambia wewe tulia, usiwe na wasiwasi. Hata ingawa sina nyumba lakini tutakaa hapa, hata kwa miti tunaweza lala. Tutakaa hapa mpaka siku Mungu ataamua. Mama amejaribu, ameenda mpaka hata Mwingi. Penye walienda Mwingi, sasa kufika kwa Mwingi, huyo hao askari sijui iliendaji mimi wakuchukua hatua, juu kuchukua hatua ni kushika mtu. Na saa washaishika huyo mtu, huyo kijana yuko tu. Bwana yake akamwambia hapo hakuna kesi. Sasa venye alimwambia hakuna kesi, sasa tukajua, tukauliza kwani hiyo mimba lazima huyo mtoto akae na hiyo mimba, haina mtu wa kuifuatilia, hata watoto wa shule si wanafuatiliangwa. Sasa sisi tukaanza kusumbuka, tutafanya nini, tutafanya nini? Na hakuna kitu yenye hatua tumechukua. Hata nikiangalia mbele na nyuma hakuna hatua tunaweza chukua. Mama hana kitu, mimi sina, hata mimi nahangaika, lakini nasema nimwambia tu tulia hapa. Ananiuliza nitafanya nini, nikamwambia wewe tulia hapa, usiwe na shida. Wewe kaa chini, mzee wakati atanyamaza, atawacha mambo yake atakukujia. Lakini mzee kusema kwake alisema atamchapa. Sasa sasa hii hakuna hatua, hakuna nini, hata sisi tunamboeka na tunashangaa. Venye tulienda tukafika kwa hiyo mboma, nikamwachia mtoto. Venye nilimwachia mtoto alikuja akachukua miti, akasema hii ndio nitakuua naye leo. Venye alichukua hiyo miti akasema ndio atamuua nayo, mama akaanza kuchukua nini nguo. Akamuuliza unachukua nguo za nini na inakuchapa saa hii? Akachapa mtoto yule mdogo kabisa, akamchapa teke. Akamwambia wacha nifuatilie mama yako na yeye nimchape. Sasa ndiye akaelekea mahali kuna mama yake, mama yake na yeye akakimbia akaenda kwa jirani. Kenye alikimbia akaenda kwa jirani, sasa ndio akang'ang'ana tu na maisha mpaka akafika kwangu. Nikamwambia sasa umefika mwisho, tulia sasa. Hakuna shida ingine.
Kana kakwa kanekalaa na usuu wa mutumia wakwa manekala miaka mbingi na ila nineiye mutumia wakwa andatithye kana nuninalatitwe kana kakuka kanoka ke kaito.
Huyu mtoto wangu alikuwa anaishi na nyanyake kwa muda mrefu, na nilipoambia mume wangu aendee mtoto alikuja na yeye akiwa na mimba. Ndio nikamuuliza tutafanya nini, akanifukuza nyumbani pamoja na huyu mtoto, na hapo ndipo nilienda kupiga ripoti katika kituo cha polisi cha Nuu.
Koka ke kaito ila namukulilye undu nunangusie athokya kwake na nakwata nzia nathi. Kuma vu netiwa kana ninaendie volisi ya Nuu nathi naripoti kesi na twanengwa kana.
Wakati nilipoona mtoto wangu ni mjamzito, nilimuuliza ni nani alimfanyia hivyo.
Na atwekesya kana na twina vandu anaka vamwe kakwikala.
Akaniambia ni mjomba wake, na nilipoambia bwanangu kuhusu hilo jambo, akaniambia nishughulikie haki ya mtoto wangu, yeye hahusiki kivyovyote.
Na nauma vu ninaendie kwa sub chief wa Yumbu anduma volisi.
Na kutoka hapo nikaenda ofisi ya chief, akanituma police station ya Nuu ambapo niliandikisha kila kitu na mshukiwa akakamatwa, lakini bwanangu akaharibu kesi na akatufukuza.
Nathi volisi naendie naandikithya kila kindu kyonthe na twatumwa sivitali ya Nuu twathi mwiti kana kakwa kakunwa visa na volisi yambia ninenuke netele mundu.
Kwa sasa naomba usaidizi kwa sababu naishi kwa jirani na sina mbele wala nyuma.
Natiwa vu musyi ninyoka na twakuthi ali nake akuka angwata aende kuno.
Nilikuwa nabaki nyumbani peke yangu, nyanyangu anaenda. Ndio sasa anko anakuja ananifanyia tabia mbaya na anaenda. Na asubuhi anakuja tena na ananisumbua mpaka sina amani.